Kwamba ndio sababu mimi nilipokuwa CAG kweli namshukuru Mungu nilifanya kazi vizuri, na nashukuru Mungu kwamba niliweza kubadilisha mfumo wa uwajibikaji sana kwenye nchi hii, lakini kulikuwa na mengine ambayo nilijitahidi hayakuwezekana, na moja ambalo liliniumiza mpaka mimi nastaafu ni hilo kusema kwamba waheshimiwa wabunge kuteuliwa kuwa kwenye mabodi ya mashirika ya umma inaleta mgongano wa maslahi. Niliimba nikaimba, haikusikika. Hakuna chuo, hakuna mwananchi aliyelichukulia kwa kulielewa, tukawa pamoja. Na napenda kwenye hilo nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli alipoingia madarakani akaliona na amepiga marufuku, kwa sababu huwezi kuwa na wabunge ambao wao jukumu lao ni oversight, usimamizi, unawaingiza katika ukiwa board member, wewe unakuwa ni mtendaji. Sasa of course ndio sababu iliaji hivyo, na kwa sababu ya kuona hiyo vacuum, basi tukasema tuanze Wajibu ijaribu kujaza hiyo vacuum, na ndio sababu kati ya products za Wajibu ni pamoja na mihadhara hii ambayo huu ni watatu. Tulianza wa kwanza Chuo Kikuu cha Mzumbe mwaka jana, mwishoni tukaenda Chuo Kikuu cha Dodoma, ya tatu tumekuja kwenu. Tunawashukuru sana kwa kutukubali, na nitaomba kutakuwa na kuna forms za evaluation. Naomba tafadhali kama mmezipata, tunaomba muzijaze, tutakapomaliza tuzipate, kwa sababu itakuwa ni mnatupa mawazo ya kuboresha hii mihadhara kwa siku zifuatazo.